Pastor, unahisi kwamba Pastor Ng'ang'a kutoa madai hayo kanisani ni dhambi au si dhambi?
Si dhambi. Si dhambi.
Kwa sababu hivi Pastor, mbona tusimfikirie kuhusu yule mwanamke aliyotendewa kitendo hiki na hawa wanaume sita? Kwa sababu kuna kitendo kimoja nimekiona pale Kenyatta National Hospital. Kuna mwanaume amekuja pale akimwaga damu, na hii damu anamwaga kwa sababu gani? Amebakwa. Na huyu mwanaume anasema hii damu nimekuwa nikimwaga kwa zaidi ya miaka 6. Hivi akiwa ameketi pale, alafu asikie mtu anazungumza nyuma pale akisema kwamba tulibaka mtu fulani. Pastor, huhisi kwamba huyu mwanamke atapata na stress hata atake kujiua?
Sasa kuna kitu ambacho nitazungumzia hivi. Kuna wale wabakaji ambao wamekuwa
Tumezunguka, tumetafuta Pastor Yohana. Ikumbuke kwamba Pastor Yohana ni mchungaji ambaye ni mchambuzi wa masuala ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, haswa masuala ambayo yanahusiana na mambo na Christianity ama spiritual life. Na kuna mambo mengi ambayo yameendelea so far kuhusiana na Pastor Ng'ang'a, Esther Passaris na vitu vinginevyo. Ndiposa tumeamua kumtafuta hadi hii kaunti ambayo tumefika. Pastor Yohana, mbona umetoka Nairobi?
Kuna wakati ambapo pia mimi huwa nachoka kwa sababu mimi nina mwili, mwili wangu si wa roho, ni mwili wa kawaida, na pia huwa nachoka na nahitaji pia kupumzisha mwili. Kwa hivyo ninahitaji kutafuta mazingira ambayo pia ni tulivu, na mimi nikatulize mwili, alafu pia nirudi niendelee na huduma, kwa sababu huu mwili ukiisha na hujamaliza kazi yake pia si vizuri. Ni vizuri pia kutunza huu mwili kwa sababu ni hekalu ambalo Mungu alitupatia.
So uko huku katika mapoozi tu, yani kupungapunga hewa.
Hivyo ni vizuri kutuliza pia mwili. Kidogo.
Sababu unaona mandhari yenyewe ni mandhari mazuri sana, kuna ka swimming pool pale, ukiangalia pale kuna kauwanja ka kukimbia, kuna kauwanja ka golf pale.
Yeah.
Pastor, yani wewe unabonda raha, yani uzee sio kitu.
Si unajua sasa jambo la kwanza, wakati ambapo unapojiona wewe ni mzee, basi uzee tu, mzee kija umekuja tu, na usikubali kwamba wewe ni mzee kisha ushindwe na majukumu yako.
Yeah.
Na mimi najua kwa umri wangu bado nina miaka mingi ya kumhudumia Mungu. Kwa hivyo huu mwili lazima pia niutunze tu vizuri, nifanye mazoezi, nipige tisi ya kutosha.
Okay.
Si ati kazi na kuhubiri peke yake, lazima pia nifanye mwili huu unahitaji kuwa flexible.
Naam Pastor, twende kwenye mada kuu. Kuna mambo mengi ambayo tayari yanaendelea nchini Kenya. Tumemwona Pastor Ng'ang'a akilalamika, tumemwona yule mbunge Women Rep Passaris, tumemwona akiongea pale akikanushwa na baadhi ya wachungaji, na natumai kwamba wewe umeweza kushuhudia na umeona hizo video kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu zipo kila mahali. Wewe kama mchungaji una lipi la kusema kutokana na hayo madai ambayo aliyatoa Pastor Ng'ang'a na majibu aliyopewa na Esther Passaris?
Nitazungumzia kidogo neno la Mungu la kwamba linasema hivi: neno la Mungu ni upumbavu kwa wanaopotea. Hivyo ndio maandiko yanasema neno la Mungu ni upumbavu kwa wanaopotea. Watu wote ambao hawajamjua Mungu, ambao hawajaokoka, neno la Mungu liko mbali sana nao, hawana macho ya mwili, ya roho, wana macho ya mwili. Kwanza nitangulie katika bunge letu. Ukiangalia bunge ambalo liko sasa ni bunge ambalo limeoza lote. Limeoza lote. Kwa sababu wale watu wako hapo hivyo, namba kubwa ni wale watu ambao hawajaona mwangaza wa Mungu. Wale watu wako pale tu kimwili, umepeleka tumbo zao pale na nafsi zao tu mahali pale kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi. So ukiangalia bunge la kisaizi za sasa, ukiulizwa ni nani anaweza rudi, labda watu wawili watatu ambao wanaweza rudi kwa bunge, lakini wengi ambao walipeleka pale, walienda pale watu ambao wamejaa ufisadi mtupu. Wapo ambao macho yao tu ni macho ambao inaona tu pesa, mali. Na wengi unapoona saizi ambao waliko kwenye bunge, mikono yao imejaa damu. Na watu mikono yao imejaa damu ni watu ambao wanalaana juu yao. Kwa hivyo hakuna chochote kizuri kinaweza toka ndani ya bunge huku nje kimtukuze Mungu. Ni vigumu sana. Tunapomwangalia mtu kama Passaris. Passaris yeye hata hajulikani dini yake ni ipi. Hajulikani kama ni Muislamu, ama yeye ni Mkristo, ama ni Muhindu, ama ni devil worshiper. Haujui Passaris ni mtu wa dini gani, na kama hata hana dini. So masuala ya dini, naomba kwamba Passaris awachie watu ambao ni wa dini wafanye kazi yao, awachie Wachungaji na maaskofu wafanye kazi yao, kwa sababu macho aliyo nayo ni macho ya kimwili, na hakuna vile mtu wa roho ataongozwa na mtu wa mwili. Jinsi ambavyo wakati mwingine ulikuwa unasema kwamba sijui kanisa hili linafaa kuchaguliwa, sijui liongozwe na Katoliki, sijui liongozwe sijui na Wahindu na watu gani. Huo ndio unaitwa mchanganyiko ambao Yesu alisema changanya changanya. Yesu hapendi changanya. Yesu anapenda utakatifu na anapenda cleanness katika mwili wake. So mtu kama Passaris, jambo la kwanza ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ni mtu ambaye anahitaji kitu kinaitwa wokovu. Kwanza aokoke naenda afanyiwe deliverance, kwa sababu tangu hata tumchague katika bunge hatuoni kazi yake ambayo amefanya kwenye bunge. Yeye yuko tu pale kupiga piga kelele, na masuala ambayo Passaris kwanza anayechangia ni masuala ambayo yamepitwa na muda, ni masuala ambayo hata hana mwelekeo. Juzi umekuta kwamba akichangia swala la Brian wakati alipouawa, anachangia wauaji, ati anawasupport wale wauaji, anasema kwamba ni watu wazuri. Wakati ambapo vijana wetu wamekuwa wakiuawa na nini na nini, always yeye amekuanga anakuanga the opposite, ile pande mbaya, si pande mzuri, anakuanga ile pande mbaya. Kwa hiyo Passaris unapoangalia kwamba ni mtu ambaye picha yake ni mbaya katika utawala wa Kenya, picha ya Passaris ni mbaya. Unajua jamaa, kitambo tulikuwa tunaona Passaris ati kila mahali unakuta mahali kuna hizi naitwa nini hizi ni bango, tunajua ni Passaris, ni Passaris. Tunaona kwamba ni maendeleo. Haikuwa maendeleo, alikuwa katika biashara. Hivyo hivyo alipoenda kwenye bunge pia alienda kufanya biashara zake pale, alitaka akuwe karibu na rais aweze kufanya biashara zake vizuri. So unaona kwamba yeye alienda kufanya biashara, hakuenda kumwakilisha mtu yote. Kwa hivyo masuala ya kanisa, naomba kwamba Passaris kaa mbali na masuala ya kanisa, kwa sababu jambo la kwanza, you are playing with fire. Unapocheza na watumishi wa Mungu unacheza na moto. Kaa mbali kabisa na watumishi wa Mungu.
Na mchungaji, unaposema kwamba Esther Passaris kaa mbali na watumishi wa Mungu, nitaweza kurejelea kanda ya video ambayo imekuwa ikicheza pale kwenye mtandao wa kijamii ambayo ilimfanya Esther Passaris aweze kuzungumza. Kwenye kanda hiyo sauti ilisikika ikisema kwamba 1986 tuliweza we raped a woman, 6 men. Na hii sauti ni ya Pastor Ng'ang'a. Anasema kwamba huo mwaka waliweza kumbaka mwanamke. Kulingana na wewe au kulingana na Biblia, dhambi zilizofanywa kwa ajili ya kudhulumu mtu hazifai kuzungumziwa kwenye wakati uliopitwa.
Kuna kitu ambacho kinaitwa ushuhuda, testimony. Testimony ni mambo ambayo uliyafanya kitambo na ukaacha ukamkubali Yesu Kristo. Tunapoangalia kwamba kwa Ng'ang'a mwenyewe kitambo anasema kwamba yeye alikuwa jambazi, alikuwa mtu wa kubaka wanawake, na kisha hayo yote yalimsababisha yeye kwenda gerezani. Si ni kweli? So alipoenda gerezani kule, akakaa gerezani, akapata adabu kule gerezani, akapatana na Mungu kule gerezani. Alipotoka huko, anachokiongelea kinaitwa ushuhuda, testimony. So wewe unapohukumu mtu kwa sababu ya kutoa ushuhuda, inamaanisha sasa makanisa yote basi mtu akitoa ushuhuda yuko gerezani.
Hivi pastor, mimi kulingana na mimi kama mtangazaji au mwanahabari, naona ni makosa sana umefanya dhambi kwenye wakati umepitwa, alafu unakuja kuzungumzia dhambi hii kwenye wakati mwingine ambao tayari ulishaokoka. Pastor Ng'ang'a anakuja kuzungumzia tendo la miaka kadhaa lililoweza kupita. Je, iwapo mwanamke bado yuko hai na Ng'ang'a anapozungumza hivyo, sauti hii inaposikika kwenye masikio ya huyu mwanamke, Pastor, huhisi kana kwamba anamkosea huyu mwanamke au anaendelea kumdhulumu, anamfanya kuwa mwenye mawazo duni kutokana na kitendo walichomfanyia?
Yategemea mwanamke ni mtu anamjua Mungu ama ni mtu ambaye pia ni mwenye dhambi, kwa sababu najua kwamba hakuna dhambi kubwa mbele za Mungu, uwe uliua, uwe ulibaka, dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, na unapotubu dhambi zako lazima ni hakika kwamba Mungu anakusamehe. Na unapozungumzia habari ya mambo yaliyotendeka tena kitambo, yanaitwa ushuhuda.
Ni kweli. Yes.
Mimi jambo la kwanza, kama mimi kitambo nasema kwamba mimi nilikuwa chokora.
Yes.
Ninapozungumzia machokora nasema kwamba machokora wale, kuna wale hata mimi nikiwa chokora walinibaka nyuma nikiwa chokora. Mwaka huo nikiwa chokora nilibakwa nyuma, nilikuwa sodomized. Hiyo miaka iliyopita.
Miaka hiyo iliyopita kwamba mimi nikapita katika mambo mengi mabaya mabaya mabaya, hata mimi nikafanya uovu ubaya mabaya wakati huo. So wakati Yesu amenikomboa, wakati mimi ni mhubiri, kuna yale nitatoa ushuhuda, yale maovu nilitenda wakati huo, ndio watu wajue kwamba Mungu, mkono wa Mungu unaokoa. Kwa hivyo Ng'ang'a anaposhuhudia kusema kwamba alitenda yale makubwa, ni ushuhuda wa kuonyesha kwamba Mungu anaweza okoa, hata anaweza tumia hata kile kifaa ambacho kilikuwa ni kibaya sana, Mungu anakitengeneza kinakuwa kizuri. Unapoangalia saizi wale watu ambao Ng'ang'a amehubiria saizi ni watu wengi sana, wengi sana ambao wameokoka kwa sababu ya nani? Ya Ng'ang'a. Huenda ikawa hata pia yeye anaweza enda mbinguni ama akose kwenda, lakini wengine wale wameokoka, baadhi ya wale ambao wameokoka wafanye nini? Waende mbinguni. Kwa hivyo kazi ambayo amefanya tumeiona amefanya. Kwa hivyo mimi kitu naposema kwamba hawezi kuhukumiwa kwa sababu ya ushuhuda. Hawezi hukumiwa kwa sababu ya yale aliyotenda ya kitambo, kwa sababu anashuhudia kwamba kitambo alikuwa muovu. Hakuwa mtu mzuri, alikuwa muovu, lakini Yesu akamkomboa, Yesu akamsafisha na akamfanya kuwa mtumishi wake. So mtu kama Passaris, kwa sababu ni mtu hajui wokovu ni nini, ni mtu ambaye hajui dini ni nini, ni mtu ambaye yuko tu mbali kwenye giza. Kwa hivyo hakuna vile unaweza kuhukumu mtu kwa sababu ya ushuhuda. Inaitwa testimony. Testimony ni ya kujenga watu. Testimony ni ya kuinua imani ya watu. Mtu akijua kwamba Ng'ang'a alikuwa mbakaji na sasa ni mhubiri, hiyo ni testimony ya kumwonyesha kwamba hata wale wabakaji wako saizi wakimkubali Yesu, Yesu atawatumia. Na kati wale wabakaji wako saizi hata kuna wengine ambao ni watumishi wa Mungu, na wakishaokoka wamkubali Mungu, pia Mungu atawatumia tu, kwa sababu Mungu anatumianga vyombo ambavyo ni dhaifu.
Kweli. Ni kweli. So kulingana na wewe Pastor, unahisi kwamba Pastor Ng'ang'a kutoa madai hayo kanisani ni dhambi au si dhambi?
Si dhambi, si dhambi.
Kwa sababu hivi Pastor, mbona tusimfikirie kuhusu yule mwanamke aliyotendewa kitendo hiki na hawa wanaume sita? Kwa sababu kuna kitendo kimoja nimekiona pale Kenyatta National Hospital. Kuna mwanaume amekuja pale akimwaga damu. Na hii damu anamwaga kwa sababu gani? Amebakwa. Na huyu mwanaume anasema hii damu nimekuwa nikimwaga kwa zaidi ya miaka 6. Hivi akiwa ameketi pale, alafu asikie mtu anazungumza nyuma pale akisema kwamba tulibaka mtu fulani. Pastor, huhisi kwamba huyu mwanamke atapata na stress hata atake kujiua?
Sasa kuna kitu ambacho nitazungumzia hivi. Kuna wale wabakaji ambao wamekuwa wakibaka na mpaka sasa bado wanaendelea kufanya nini?
Kubaka.
Kubaka.
Yes.
Watu kama hao wanafaa wakamatwe na wawekwe ndani na wachukuliwe hatua. Lakini hata mimi saizi nikajua kuna mtu aliyenidhulumu kitambo na bado anadhulumu watu, nitamchukulia hatua. Lakini aliyenidhulumu kitambo na nimkute mahali yeye anahubiri, nitashukuru Mungu na nitasema Bwana asifiwe. Kama huyu umeokoa huyu jambazi, jina la Bwana litukuzwe. So hata kama ni yule mwanamke atajua kwamba ni Ng'ang'a aliyembaka na ajue ni Ng'ang'a ni mhubiri, atashukuru Mungu kwa sababu aliokoa mbakaji.
Kweli.
Aliokoa jambazi. Ni jambo la kufurahia Mungu kwa sababu huyu mtu amebadilika, hayuko vile alivyokuwa kitambo. Yeye amekuwa kiumbe kipya. Si mtu wa kale tena. Yes.
Unajua kilichowasinya Wakenya wengi na baadhi ya Wakenya akiwemo Esther Passaris ni kwamba hivi kwa nini aende kwenye vyombo vya habari akalizungumzia hili swala? Na pia Esther Passaris ni mwanamke kama wanawake wengine. Labda alihisi uchungu huo kwamba wanaume sita mnambakaje mwanamke mmoja, alafu unakuja kulizungumzia mbele ya umati wa kanisa, na wewe ni mchungaji mkubwa ambaye unaheshimiwa katika Kenya nzima. Hivi Pastor, huhisi kana kwamba wewe unamprotect Pastor Ng'ang'a?
Mimi kuna jambo nitashuhudia hivi, nitasema hata Wakenya wakisikia. Tofautisha mahubiri ya kanisani na mtu aliyeenda kwa vyombo akasema kwenye vyombo akasema nilibaka, nikabaka fulani, nikabaka fulani, nikabaka fulani. Huyo ni mtu ambaye anakiri makosa yake mbele ya dunia mzima. Lakini anapohubiri, kuna wakati mmoja hata mimi nilihubiri, hata nikahubiri mbele ya mke wangu. Nikasema mke wangu, ninakumbuka mwaka fulani Nilikuwa na girlfriend ambaye alikuwa na mtoto mtukutu sana, ambaye nilinunua TV yangu siku nyingine ikiwa mpya, na nimeoa huyo mwanamke na mtoto. Huyo girlfriend amekuja na mtoto na akachukua nyundo akavunja TV yangu ati kwa sababu ameona katuni ya nyoka kwenye nini? Kwenye TV. Na nikahubiri hivyo mbele ya mke wangu, nikamwambia mke wangu huu kwamba ni ushuhuda mimi na ninautoa. Kwa hivyo mke wangu usinihukumu useme ningali na yule girlfriend.
Ni kweli. Yes.
Hayo ni mambo tunakiri ambayo nilipitia kule nyuma. So mambo ya kale hauwezi hukumu mtu na mambo ya kale. Kile ambacho unaweza hukumu mtu, hukumu mtu na mambo ya sasa. Hata najua kwamba sasa nao, kama jambo la kwanza, wewe ulishikwa ukiwa mhalifu, umefungwa miaka 100 gerezani. Alafu ukiwa kwenye gereza hilo uweze kufanya nini? Uweze kubadilika ukiwa gerezani. Pia hata wakuu wa gereza huwa wanasema huyu ni mmoja ambaye amereform. Kwa hivyo inawezekana kifungo chako kikafanya nini? Kikapungua, na uende kawa hata rais akipita pale gerezani upate msamaha nini, bahati ya kupata msamaha wa nani? Wa rais. So kile ambacho nataka kuambia Wakenya ambao pia wanasupport Passaris ni ya kwamba kuna tofauti ya ushuhuda, na labda alikuwa ni mfano unatumia katika mahubiri yake. Na unapohubiri wakati mwingine unakutanga roho anakuongoza, labda utumie jambo fulani kwa mfano, ama jambo ambalo lilolitenda, si kumaanisha kwamba unazidi kutenda, lakini jambo lilolitenda na Mungu akakuokoa akakutoa kule. Labda kuna mtu mahali pale huwa anaona kwamba dhambi ambayo ametenda Mungu hawezi msamehe. Na labda ushuhuda ule kama ule unaweza badilisha huyo mtu naone kwamba kumbe hata mimi ni mbakaji, nimebaka wa mama, nimebaka watu aina gani, kumbe hata Mungu anaweza samehe. So pia inaweza kumencourage kama alisamehe Ng'ang'a, pia yeye anaweza fanya nini? Anaweza samehe. Na ni kumaanisha kwamba hakuna dhambi Mungu hawezi akasamehe.
Kweli. Na Pastor, katika baadhi ya statement ambazo umeweza kuzizungumzia hapo tulipoanza interview yetu hii, na nataka nishukuru sana watazamaji wetu kwa kuwa mnaweza kufuatilia interview yetu nzuri sana. Na kwa wale ambao mnaiona interview hii ama mnaiona sura hii kwa mara ya kwanza, huyu anaitwa Pastor Yohana, anapatikana mji wa Nairobi, na he is a spiritual teacher, na pia yeye ni mtu ambaye anatatua mambo mengi sana ya kiroho ambaye anasumbua watu wengi. Kuna statement ambayo umeweza kuisema Pastor kwamba ulipokuwa chokora ama street boy kuna mengi sana uliweza kuyapitia.
Yes.
Hivi katika muda wako ambapo ulikuwa pale kwenye street, kuna mambo kama haya yanaendelea ya ubakaji, wanaume wanabakwa, vitu kama hivi?
Yapo na yako mengi sana. Maanake watu walio katika streets pale si wahubiri wako mahali pale. Wenye wako mahali pale si kwamba ni watu wanaeneza neno la Mungu. Watu wengine wako mahali pale kwa sababu walivuta bangi, bangi ikawaharibu, ikawafanya kuwa wenda wazimu na wakaishia kwenye street. Na kuna watu ambao labda mahali pa makao yao ilikuwa hawana makao ya kukaa. Wengine hata wengine labda wameishi na wakina na wajomba wao wakawadhulumu, wengine hata wakawarepu, wakajipata hata wanasichana wako mahali pale. So jambo la kwanza kule, unajua kwamba kwa kawaida mtu ambaye aliyevuta bangi anaweza fanya jambo lolote. Na mtu aliyevuta bangi kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi, yeye mwenyewe unakuta kwamba hawezi akaenda akatongoza mtoto mwanamke amwambie mimi ninakuhitaji. Kwa hivyo huyo mtu hisia zake zikiamka, anaangalia mahali popote penye anaweza malizia haja yake. So wale ambao wako kule wa target, wale innocent ndio huwa wanakuwa targeted. Na wanapokuwa targeted kule, basi haya mambo maovu yamejaa kule. Na hakuna mahali unaweza enda kustaki. Hakuna, hakuna. Unabakwa tu kama umenyamaza. Na maana yake sasa ukishikwa na wanaume wanne wako na nguvu, wakubaki utafanya nini? Utaenda kustaki wapi?
Itakuwa vigumu sana. Naam, katika taifa letu la Kenya tuliona kwamba mswada wa mambo na LGBTQ uliweza kupitishwa kwamba mwanamume anakubalika kuoa mwanaume na mwanamke pia anakubalika kuoleka na mwanamke mwenzake. Hivi tukirejelea kwenye Biblia kuna story moja ya Sodoma na Gomora ambayo wengi wameweza kuisikia au kuisoma kwenye vitabu vya Biblia. Haya maneno ya ubakaji, watu kuwabaka wengine, unapata mwanaume anajilazimisha kwenye mwili wa mwanamke kulingana na mafundisho.
Ni yapi ambayo unaweza ukatueleza sisi?
Aha. Sasa kuna mswada ulipitishwa wa LGBTQ, na ule mswada mimi nitasema kwamba waliopitisha ule mswada wote nambari wale waliohusikia pale si watu ambao wana Mungu ndani yake, kwa sababu niwaambie kwamba chama cha LGBTQ wenye chama hicho ni watu wa Freemason.
BTQ. BTQ, yes.
Na mimi nitakwambia anayesimamia huo nani, anayesimamia hiyo naitwa gani, anayesimamia kile kikundi cha magays na ambaye anakipatia nini, ana sponsor, anaitwanga Bill Gates. Na Bill Gates ni mmoja wa wale wakubwa wa Freemasons, na yeye ndiye anafanya nini? Yeye ndiye anasapoti ule mswada mkubwa wa nini wa gayism. So wote ambao wamesapoti huo mswada, nambari kubwa ya hao 80% ni watu wa Freemason. Yeyote ambaye amesapoti huo mswada ni mtu wa Freemason, kwa sababu mtu anapoingia kwenye gayism ni sawa na kuingia kwenye Freemason. Kwa sababu hebu niambie wewe na akili zako kabisa, wewe na akili zako na ubongo wako kabisa na utu wako, wewe mtu mzima mwanaume unaenda kuingia kwenye sehemu ya kinyezi ya mwanaume mwenzako, Ina maana kwamba akili zako haziko sawa. Na mtu tu ambaye ameweka maagano na shetani kwamba mimi ni wako ndiye atafanya ushetani kama huo, kwa sababu huu ni unyama, pia ni ushetani, na si ni mambo ambayo imelaaniwa kwa Biblia. Ukiangalia Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Kenya tunaishi sasa, tangu mswada ule utiwe kidole ulipoingia Kenya, umeona Kenya tanzia wakati huo uchumi wa Kenya haujaenda vizuri, wananchi wa Kenya wanahangaika, wanateseka. Wale wamama waliosemekana kwamba sijui ni mama mboga ndio wanateseka saizi, wanafukuzwa sehemu zao ambazo wanafanyia biashara zao, wamefukuzwa wote, imewekwa vibanda zote za nini za serikali ya county council. Nani anaitwa nani sijui anaitwa nani huyu governor wa Sakaja.
Governor Sakaja.
Sakaja sasa kile ambacho yeye anaongoza kwenye kampeni ya kubomolea wamama, kufukuza wamama penye wanafanya biashara ndogo ndogo na kuweka vibanda na kuweka vibanda na kuweka vibanda. So alafu inasemekana sijui kuna nyumba sijui ambazo zinajengwa zinaitwa nyumba na nini?
Affordable housing.
Affordable housing. Na kwa kweli mimi kinachokijua kwamba hakuna kitu kinaitwa affordable housing. Na yule mwenye anakomenta hapo, mimi najua jambo ya kwamba huyo ni campaigner. Amepatiwa kitu. Zile nyumba hakuna mtu anayekaa bure. Hiyo nyumba unapoenda pale, unaenda pale na unalipia. So wewe nyumba ambayo utakuwa unalipia miaka yako yote, Hiyo hata nyumba utakufa hata kabla hujamaliza kulipa. Watoto wako pia watalipa. Unalipa kwa nani? Na kama kuna watu siku moja sijui ilikuwa ni kwa Njenga ama ni wapi, walipelekwa usiku. Walipelekwa kwa zile nyumba, walipelekwa kwa zile nyumba mchana, kila mtu akaambiwa ingia kwa nyumba yako, nyumba kwa nyumba yako. Kufikia asubuhi hakuna mwenye alikuwa pale, walifukuzwa wote. Wote wote walifukuzwa pale. So hii ni njia moja pia kulaghai wa Kenya, ni njia moja ya utapeli, na hii si njia ya kiungu kabisa. Hii ni mambo kinyume na neno la Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna watu mahali pale wamejificha kwa neno la Mungu. Wamejificha kwa neno la Mungu, lakini ni watu wahaini. Ni watu wako against the word of God. Ni watu ambao wanatumia watu kama wanyama.
Yes.
So hayo ndio mambo yanayoendelea Kenya, na si mapenzi ya Mungu. It is against the law of God.
Naam. Naam, kwa ajili ya mada ya Pastor Ng'ang'a na Pastor Ng'ang'a na masuala ya huyu mbunge Passaris. Tumeshukuru sana kwa kuweza kutuelimisha, na kwa ajili ya mtazamaji wetu anaulizana huyu Pastor Yohana kanisa lake ni lipi? Liko wapi? Kwa sababu Jumapili iliyopita, kusema ukweli mchungaji, niliweza kutembelea kanisa lako ukihubiri pale, na kilichonitoa machozi kwenye kanisa lako, kama ungenitazama kwa ukaribu ungepata kwamba niliguzwa sana na zile shuhuda Ziliweza kutolewa haswa na yule mama wa mwisho na yule mama wa pili. Kuna huyu mama wa mwisho ambaye alitoa ushuhuda mpaka nikajihisi kwamba nahisi kulia, na huyu mama wa pili. Hivi ni kipi ambacho kinakufanya wewe mpaka unajitolea kugawa unga kanisani, unajitolea kusaidia watu, na hii misaada yote unatoa wapi?
Hapa kanisani kuna foundation ambayo tulianzisha. Hiyo foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Peninah Rasugu Foundation, kuna dada mmoja ambaye sasa yeye alionelea ni vizuri aje tushirikiane na yeye kupea watu unga kanisani. Na ndio sababu kwamba nikasema, kwa sababu ya kwamba huyo dada ana huruma ndani ya moyo wake, nikasema wacha tuite hiyo foundation Peninah Rasugu Foundation. Ukiona mtu ana huruma ya watu wanaoteseka kwenye kijiji, huyu ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Na nikasema kwamba wacha tuite foundation yetu Peninah Rasugu Foundation. Kwa hivyo unaposikia kuna Peninah Rasugu Foundation, tunayo foundation pale ambayo inasaidia watu pale kwenye kijiji. Kwenye hiyo kijiji kuna watu wanalala njaa. Kwenye hiyo kijiji kuna watu hapa hata kuenda kupeleka watoto shuleni ni shida. Kwa hiyo kijiji hata kuna watu ambao wanatembea uchi, hawana nguo za kuvaa. Maisha yamekuwa magumu sana. Maana sasa baadhi ya wale watu wako pale kwa kwenye kijiji ni watu wanafanya kwenye makampuni ya industrial pale. Na unapokuta kwenye kampuni ya industrial mtu analipwa 10,000. 10,000, angalia na maisha ya Nairobi hii. 10,000 wewe ulipe nyumba shilingi 3,000. Baada ya 3,000 pale kuna sijui unalipwa pay as you go, watu wote mambo ya nini, nalipwa mambo ya saa nini nini. Unakuta yule mtu mshahara wake mwisho wa mwezi labda ni shilingi 3,000. Kwa hivyo hata akijaribu kufanya bajeti yake kwa nyumba habaki na lolote. So mimi nikaona kwamba ni vizuri kwamba sasa tuanzishe foundation ya kusaidia wale watu hapa kwenye kijiji, kwa sababu wanateseka sana kwenye hii mtaa wa Mukuru kwa Njenga huko, na tukaanzisha hiyo foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Kwa hivyo unapoangalia Peninah Rasugu Foundation, hiyo ni foundation ambayo tumeanzisha ya kusaidia watu kule kwenye kijiji, na tumekuwa tukipeana unga, na pia tungetaka pia wewe uweze kuchangia mahali pale, pia uweze kutusaidia, kwa sababu nao hao watu ni wengi kwamba hatuwezi kuwapatia unga wote, lakini tunahitaji at least tuweze kupatia wale ambao tutaweza. Kama uko mahali pale pia unaweza kuweza kutupatia bando moja kila wiki ama mbili ama tatu, tutashukuru Mungu. Na pia kama Sundays unaweza kuweza pia, hata kama una kampuni yako tu tuletelee tu bando 10 Sunday, tutashukuru Mungu sana. Na pia kama kuna nguo uko nazo mahali pale, uko na viatu za watoto, nguo za wamama, hizo wamama ndio wanateseka sana mahali pale, kwa sababu wamama wengine hata wengine kwamba hawana kazi, wanategemea kazi ya kufua. Wanapoenda kwenye nyumba za watu kufua, wanavua nguo, wanapata shilingi 100. Shilingi 100 hiyo ndio itarudisha watoto wao, watoto wote, na wengine hata ni single mothers. So unakuta maisha yanakuwa ni magumu sana. So nikahisi Mungu amenipeleka mahali pale niende kusaidia wale wa watu wa pale kanisani.
Kweli.
Na siko pale kwa sababu tu ya sadaka, niko pale kwa sababu Mungu amenituma mahali pale. Kwa sababu hata ukiwa pale kanisani uliangalia ukaona hata sadaka inayotolewa pale kanisani mzima haifiki shilingi 2,000.
Ya, niliona.
Labda shilingi 1,500.
Kweli.
Sasa 1,500 haiwezi lisha askofu kama mimi. Inabidi kwamba tu sasa ninapopata zile pesa pale, utakuta pia kuna wengine wamekuja kwangu, pastor, tuna kitu ya kukula nini. So mimi natoka tu pale, naenda nyumbani, na naamini kwamba Mungu aliyenituma pale lazima ashughulikie maisha yangu.
Naam.
Na kama uko hapo pia ungetaka usupport ministry yetu, tutashukuru Mungu kwamba unaposupport ministry iweze kusonga mbele. Tuna vitu vingi tunahitaji pia vyombo, na tunahitaji mambo mengi ya kufanya pale kanisani. Tunahitaji pia tuwe na vitu ambavyo vitatusaidia pale kanisani. Tutatununulia labda viti, tutashukuru sana. Tununulie labda vitu fulani, hata kama ni chombo chochote, hata kama ni speaker moja, tutashukuru Mungu.
Naam, pastor, kuna mtu hapa Nairobi anasema kwamba huyu pastor nimekuwa nikimuona, nimekuwa nikimsikia, nimekuwa nikitamani kwenda kanisani mwake, lakini sijui mahali kanisa liko, nitapitia njia gani, nitaenda vipi? Hebu tupe direction ya kanisa lako.
Enda pale bus station, uliza magari za Lungalunga, ukiwa town za Lungalunga. Kisha panda gari ya Lungalunga, waambie kushukishie Mareba stage. Mareba stage, piga simu mahali pale, Na utachukuliwa na Asha mahali pale ya kulete kanisani. Ama ukiwa Mareba stage, basi uliza kanisa la St Elizabeth Catholic. Kisha fika hapa St Elizabeth, next utaona daraja la miguu. Ukivuka daraja ya miguu, next utapata kanisa la Soul Winning and Healing Ministry. Pengine kwa upande huu wa pipeline kuja hivyo mpaka Doni pale Family Bank, ruka pande nyingine ya industry area, mahali kunaitwa kwa Power, kwa Kenya Power. Kuna stage pale ya Lunga Lunga, panda hizo gari waambiwa kuweke Mareba stage. Ukiwa mahali pale tupigie simu ama uliza St Elizabeth Catholic Church, next ni kanisa la Soul Winning. So nambari yangu ya simu, labda kuna shida inakusumbua, una magonjwa yanakusumbua, kuna vifungo ambavyo unahitaji Mungu aingilie kati. Nambari yangu ya simu ni 0721. Sorry, hiyo ni personal number. Nataka niwapatie namba ambayo ni ya nini? Ni ya huduma. Ukipiga utanipata tu. 0722 744 672. 0722 744 672. Mungu akubariki sana, na kama uko within Nairobi, unataka kushiriki na sisi ama unataka kufanya huduma hii ya foundation pamoja na sisi, Mungu awabariki.
Naam, kwa watazamaji wetu, ukitaka kuenjoy mafundisho, ukitaka kuona utamu wa mafundisho, yani zile shuhuda zote ambazo nimezungumzia hapa, na usipotoa machozi, rudi hapa Shims Media uniambie, mkora, mwongo wewe. Tuingie pale kwenye YouTube channel, hebu tutafute jina
Bishop Israel Yohana.
Bishop Israel Yohana pale kwenye mtandao wa YouTube. Tafuta hiyo YouTube ya Bishop Israel Yohana, subscribe to that YouTube channel. Kindly watch hayo mahubiri yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. I say utaguzwa. Na kama alivyosema, ukiwa na kitu ya kusupport hiyo community yake, hiyo kanisa lake, nambari ya simu ameweza kuiangusha pale, na pia mimi nitaweza kuandikia pale kwenye video hapo chini, ili uweze kumpigia simu, mwambie pastor, niko Nairobi mahali fulani, nahitaji kuonana na wewe. I say kuna watu wameenda ng'ambo kupitia mikono ya Bishop Israel Yohana. Yaani ukiwa na passport mletee tu, ukiwa na nini mletee tu, mara moja na maombi yanafika. Kutoka kwa wana Shims Media and
Fei Official TV, Peninah Rasugu Foundation.
tunasemaje? Shukran sana pastor kwa muda wako. Bye bye.
Asante.